Naam, movie yetu inaanza pale ambapo tunaona moja kati ya mwanamke ambaye mwanamke huyu alikuwa ameolewa na Prince. Prince aliweza kumbeba mwanamke huyu na mwanamke huyu aliweza kufika naye katika eneo ambalo ni la shimo. Aliweza kumtupa katikati ya shimo hilo. Pindi mwanamke huyu alipoweza kudondoka, basi aliweza kujikwaa katika moja kati ya tawi na mwisho wa siku kichwa chake kiliweza kugonga chini. Sasa nyakati hizo alipoweza kushtuka, alianza kupiga kelele na kisha alikuwa anaomba msaada. Alijaribu kupanda mpaka katika ukuta huu ambao ulikuwa ni ukuta wa shimo, lakini mwisho wa siku alijikuta kwamba hawezi kufika sehemu yoyote ile. Ila aliweza kugundua kitu kimoja, kwamba pale inabidi atafute njia nyingine. Aliweza kuona moja kati ya vimulimuli ambavyo hao wote walikuwa ni wadudu, ambao wadudu hao walikuwa wanang'aa kinoma noma katika eneo lile pale. Mwanamke huyu alizidi kuwashangaa, lakini pia aliweza kutamani kuruka kuelekea upande wa pili. Alifika katika eneo ambalo kulikuwa kuna mwanga mkali, lakini pia kulikuwa kuna bonde. Alijaribu kuangalia, je, nikianguka hapa nitabaki kuwa hai? Ila alijaribu kuvuka katika eneo lile ili kuelekea katika upande wa pili. Mkanda wake wa kiunoni ulikuwa na kama vile kisu. Basi aliweza kuchomoa kisu kile ili kuweza kujitahidi angalau apande katika eneo lile pale. Mwanamke huyu shujaa wake ndio uliweza kumsaidia. Aliweza kuwasogelea wadudu hawa, kisha akajaribu kupunguza baadhi ya mavazi ambayo mavazi yale yalikuwa ni ya siku ya kwake ya kuolewa. Kisha akawaweka wadudu wale wote katika mavazi lile. Hapo alikuwa ametengeneza taa yake. Akajaribu kwenda kunywa maji, lakini maji yale yalikuwa ni maji ya tofauti kidogo, ni machafu kinoma noma. Kwa hiyo ilibidi sasa anywe maji ambayo yanatoka juu ya anga, ambapo maji haya yakifika katika eneo hili la chini, basi yanageuka kuwa yani barafu. Mara ghafla aliweza kushangaa kuna kiumbe ambacho kiumbe hichi kilikuwa kinamkimbiza. Huyu ni nani? Hatujamuona vizuri, lakini kuna hatihati kama kuna mnyama mkali sana. Hasa katika ukuta wa eneo lile kulikuwa kumeandikwa kwamba it is safe here, yani ni sehemu salama. Mwanamke huyu aligundua kwamba katika eneo hili hakuwa yeye ni wa kwanza kuweza kufika. Aliweza kulala katika eneo lile, lakini nyakati za usiku aliweza kushtuka tena baada ya kuona wadudu wale ambao walikuwepo wameweza kuweka katika eneo lake la nguo. Basi walikuwa wameenda katika eneo la mguu wake, na mguuni pale kulikuwepo kuna kidonda. Basi akaona kama kidonda kile kimeweza kupona, kwa hiyo ilibidi sasa afanye mchakato wa kuweka wadudu wale katika eneo la mkono pia. Na pia aliweza kushuhudia kwamba katika eneo lile la mkono mabadiliko yameweza kutokea. Hawa wadudu ni dawa, hawa wadudu wana uwezo wa kutisha. Kwa hiyo mwanamke huyu ilibidi aanze safari yake katika nyakati nyingine. Nyakati hizi ilibidi sasa afuate ramani ambayo ilikuwa imechorwa katika eneo lile la ukuta, ukuta wa pango. Mwanamke huyu ilibidi sasa aweze kuandika jina lake pale. Huyu wanamuita Jessica. Jessica ni mwanamke ambaye aliweza kuolewa na Prince. Basi kulikuwa kuna bonge moja za Kristo katika eneo lile, na hapo chini ya ardhi aliweza kuona moja kati ya crown, crown ya king au queen. Crown hii inawezekana huyo mtu wa kwanza aliweza kufika katika eneo hili ndio aliweza kuitupa hapa. Mwanamke huyu alianza kupanda kwa umbali mrefu kinoma noma, ila huku chini kiumbe huyu ambaye alikuwa ni kiumbe wa kutisha aliweza kumuona. Basi alipiga kelele moja iliweza kumshtua mwanamke huyu, na mwanamke huyu ambaye ni Jessica. Jessica kidogo aweze kudondoka kuelekea chini. Kiumbe huyu ilibidi sasa aweze kumwacha Jessica ili aweze kufika katika sehemu ya juu. Jessica alipofika juu akakuta kwamba yupo kileleni mwa pango kubwa sana, na chini huko ni mbali kinoma noma. Lakini pindi ambako alikuwa anajaribu angalau kuwaita watu waliokuwa karibu na eneo lile, kiumbe huyu hatari, huyu ni dragon, aliweza kufika katika eneo hili hapa na kisha aliweza kumtishia kinoma noma. Pembeni yake kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye inaonekana kwamba yule mwanamke aliyekuwa amechora ramani basi hakuweza kabisa kutoka katika eneo hili. Dragon alianza kutengeneza moto katika mwili wake, lakini mara ghafla upepo mkali na mwanga wa kutisha uliweza kumuondoa dragon katika eneo lile pale, na Jessica aliweza kusalia. Walikuja baadhi ya maaskari ambao walikuja kwa ajili ya kuweza kumuokoa mwanamke huyu, ambao maaskari hao walikuwa pamoja na baba yake. Kulikuwa kuna miili mingi sana ya watu wengi ambao waliweza kufariki katika eneo lile, lakini pia kuna historia ndefu hususan linalohusu jambo hili. Kipindi cha miaka mingi iliweza kupita, mfalme aliweza kufika hapa pamoja na walinzi wake. Kisha kulikuwa kuna mayai matatu ambao mayai haya yalikuwa ni mayai ya dragon. Basi walipoweza kufika katika eneo lile pale, mfalme aliweza kuamuru hawa vijana watatu ambao ni wafanyakazi wake waweze kuwaua wale madragoni wote waliokuwa katika eneo lile, ambao madragoni hao walikuwa bado wanakaribia kutotolewa. Kwa hiyo dragon alipoweza kufika katika eneo lile baada ya kukuta kwamba mayai yake yameweza kudhuriwa na watoto wake wote wameshaweza kuuawa, alianza kumwaga moto. Alimwaga moto katika eneo lile, akaweza kuwachoma maaskari wote katika eneo lile pale. Kisha wakasalia watu watatu tu. Hao wote watatu waliweza kuvamiwa kinoma noma, na mwisho wa siku King aliweza kuingia makubaliano pamoja na Dragon huyu. Dragon aliweza kumbana King kinoma noma katika eneo la chini. Kisha wakaweza kukubaliana kwamba basi kila mtoto wake wa kwanza wa kike atakayekuwa amezaliwa atakuwa anaweza kutupwa katika eneo hili mpaka watatu waweze kufika. Kwa hiyo siku ambayo mwanamke huyu anaitwa Jessica alipokuwa ameolewa ilikuwa ni mtego. Siku hii ilikuwa ndo siku yake ambayo na yeye pia walikuwepo wamemkata mkono wake, na mkononi mwake wakaweza kumdanganya Dragon kwamba huyu ni mtoto wake. Lakini turudi kwake Jessica huku chini ya ardhi. Hiyo ilikuwa ni historia ya kipindi cha nyuma. Kulikuwa kuna watu watatu ambao waliweza kufika katika eneo hili, na wote hao walikuwa ni watu ambao wametumwa na baba yake mzazi Jessica. Baba yake mzazi Jessica alifika na watu wake watatu. Wote watatu waliweza kuvamiwa na Dragon, na Dragon aliweza kumwacha baba yake mzazi Jessica katika eneo lile. Baba yake mzazi Jessica alikuwa amejaribu hata kuinua upanga wake kwa ajili ya kuweza kupigana na Dragon huyu, ila Dragon aliweza kumuinua juu chini kama yule jogoo wa darasa la tatu, yani jogoo wa ajabu. Basi pilika pilika zilizidi kuendelea katika eneo lile pale. Dragon alitaka kabisa kumfanya mzee huyu ambaye alikuja pale kwa ajili ya kumuokoa Jessica, ambaye ni baba yake Jessica, ila Dragon hakujua kwamba wale wafalme walikuwa wanamchezea Dragon. Kwa Dragon ilibidi sasa aweze kumuumiza huyu mzee ili angalau Jessica aweze kujitokeza, lakini Jessica alishaambiwa na baba yake kwamba usijitokeze hata iweje. Basi nyakati hizi ambazo Dragon alikuwa anajaribu kupambana kwa ajili ya kuweza kumtafuta Jessica, na Jessica naye alikuwa anajizungusha katika eneo lile pale, harufu yake ilikuwa ikisikika. Mkia wake Dragon ulikuwa unazunguka katika eneo lile lile. Mara ghafla kulikuwa kuna mmoja kati ya kijana wake baba yake Jessica ambao alikuwa amekuja kwa ajili ya kuweza kumdhuru huyu Dragon. Bahati mbaya au bahati nzuri, aliweza kukanyaga moja kati ya engo katika eneo ambalo kulikuwa kuna mwamba. Mawe yalivyodondoka tu, Dragon akajua kwamba Jessica huko ndipo alipo. Jessica, Dragon aliweza kuondoka katika eneo lile pale, naye Jessica akapata nafasi ya kuja kumfuata mzee wake na kuanza kuongea naye. Baba yake alikuwa anajaribu kutoa maneno ya mwisho tena kwa uchungu. Akamwambia mwanae kwamba nenda, kuna kamba ambayo tumeshuka nayo katika eneo hili na unapaswa uende kwenda kuipanda kwa kasi ya ajabu. Dragon huku akiwa anaendelea kwenda kumtafuta Jessica katika eneo lingine. Kumbe Jessica yeye yupo upande huu na yule aliyoko kule ni mfanyakazi ambaye alikuwa na baba yake Jessica. Dragon alipomuona aliweza kumuua pale pale. Dragon akaja akashtuka kwamba Jessica yupo katika upande mwingine, akawa anarudi kwa kasi ili kuja basi kumzuru Jessica katika eneo lile pale. Jessica alikuwa ni mwanamke ambaye ni shupavu kinoma noma, na alikuwa anapanda kwa kasi bila hata kuogopa kwamba Dragon atakuja kumwaga moto katika eneo lile. Dragon alianza kuchoma katika eneo lile la kamba, na Jessica alifanikiwa kupanda mpaka juu. Moto ulikuwa mkali. Huku nje kulikuwa kuna farasi tatu, farasi ambazo walikuwa wamekuja nazo wale wafanyakazi wa kwake baba yake Jessica, na wote walikuwa wamefariki katika eneo lile pale. Dragon alikuwa bado yuko naye sambamba, hakutaka kumwachia hata kipengele kidogo. Kisha Jessica akacheza tena makida makida kwa Dragon huyu, akamwacha farasi akimbie mwenyewe, na kisha yeye akaamua kujificha chini ya jiwe. Huyu Jessica ni mwanamke ambaye ana utaalamu wa kutisha. Dragon alipita pale kwa kasi na mwisho wa siku akamkuta kabisa huyu farasi yuko peke yake. Akaanza kumwaga moto, akachoma moja kati ya forest nzima. Huku katika eneo la ufalme walianza kushangaa kwa nini Dragon mpaka kwa muda huu anaanza kuonyesha mambo ambayo ni ya kutisha, wakati walishakubaliana naye kwamba watakuwa wanampa binti yao mmoja mmoja ambaye atazaliwa. Lakini ile ahadi ambayo walikuwa wanamcheza nayo Dragon ilikuwa ni ahadi ya siri. Ilibidi sasa baada ya Jessica kuweza kumtoroka yule Dragon, ilibidi sasa waende kumchukua mdogo wake Jessica kama vile sadaka nyingine ambayo anampa Dragon huyu ili kuweza kutuliza akili zake au zile hasira. Basi wakamrusha tena mdogo wake Jessica katika shimo lile. Jessica alipofika katika eneo la nje akamkuta mama yake mdogo, na mama yake mdogo akamweka wazi kwamba wameweza tena kumchukua mdogo wako na kuweza kumtupa katika shimo lile lile ambalo shimo hilo ni shimo ambalo wewe uliweza kutupa. Jessica bila kuogopa jambo la aina yoyote, formula ameshaweza kuijua. Aliweza kufika katika eneo lile pale, Akakata moja kati ya kamba na mwisho wa siku naye akashuka mpaka katika eneo la chini. Chini ya shimo hili refu ambalo shimo hili Jessica naye mara ya kwanza aliweza kutupwa. Basi bwana, huku kwake Jessica aliamua kwenda kujipaka vitu ambavyo si vya kawaida. Alienda katika moja kati ya wale wadudu na akaweza kuwachukua, kwa sababu wale ndio taa. Dragon huku ameshamchukua mdogo wake na kisha anaanza kuondoka naye taratibu. Akafika katika eneo la upanga akaanza kutengeneza mitego yake hapa na pale, ambapo mitego hii itakuwa inamdistract Dragon ili kuweza kufanikisha lile ambalo lilikuwa ni hitaji lake. Dragon akamweka mdogo wake Jessica mahali fulani, na kisha akiwa anamsubiria Jessica akasikia kelele za mbali. Kelele hizi ziliweza kumshtua Dragon, na Dragon bila hata kuogopa, bila hata kuwa na hiana, kelele zile zikamfanya yeye hapo aanze safari mpya. Safari hii ilikuwa ni safari ya kwenda kumtafuta Jessica huko ambako alipo. Jessica akapata chance ya kuja kumchukua mdogo wake, ila changamoto ya mdogo wake hakuwa na uwezo wa kuweza kupambana this time around. Alikuwa na maumivu makali. Dragon alipogundua kwamba hapa alikuwa amechezewa mchezo, alikasirika kinoma noma. Alipogundua jambo lile akarudi tena katika eneo ambalo mdogo wake Jessica alikuwepo. Bas, akakuta katika eneo lile mtoto yule hayupo tena, na alikuwa amefichwa katika eneo la mwamba katika ukuta huu. Jessica hapo hapo naye akaamua kujitokeza na akamwambia Dragon kwamba unapaswa uniamini mimi na si kuamini hawa walioamua kututeremsha hapa chini. Umekuwa ukidanganywa mara kwa mara. Unapaswa kuwa na mantiki katika maisha yako kwa sasa. Wamekuwa wakituchezea mchezo ambao si ya kawaida. Michezo hii imekufanya wewe kuwa mmoja kati ya watu ambao hauna mantiki tena katika dunia hii. Pamoja na yote haya, Dragon akagoma kumwamini. Jessica akapokea kipigo cha hali ya juu. Moto ulikuwa unataka kumchoma Jessica, ila kwa bahati nzuri au mbaya aliweza kudondoka ndani ya maji. Kipindi ambacho amedondoka ndani ya maji hakuweza kuungua. Ila Dragon bado alikuwa anataka bado kumweza kumteketeza mwanamke huyu. Lile agano ambalo alikuwa amejaribu kulipanga baada ya mfalme kuweza kufanya yale maangamizi ya mayai yake, bado agano lile lilikuwepo halitimizwi. Jessica aliweza kurushiwa tena upanga pamoja na mdogo wake, ila Dragon this time around aliweza kumkaba, ila bado Jessica aliweza kuchomoa kisu tena mbele ya kifua chake, kisha akamkita tena Dragon katika jicho. Hapo hapo akauchukua upanga na mwisho wa siku akamwambia, niamini, hiyo familia mpaka kwa hivi sasa haijaweza kukutimizia yale matakwa yako wewe. Dragon akashindwa kumwamini. Jessica akainua tena upanga ule na akampiga tena Dragon katika moja kati ya mkono wake. Dragon hasira ndipo zilipokuwa zinazidi katika kifua chake, akashindwa kuvumilia jambo lile, akamtupa Jessica mbali kinoma noma. Jessica baada ya kugundua kwamba Dragon sasa hasira imekuwa kubwa na imekuwa kali, akampeleka katika moja kati ya mwamba ambao mwamba huu ulikuwa kama vile una moja kati ya engo ambayo engo hiyo ingeweza kusababisha Dragon kuweza kujichoma na moto wake mwenyewe, maana moto wake ulikuwa unatoka katika mithili ya uji. Basi mwanamke huyu ambaye anaitwa Jessica akaweza kumkasirisha Dragon na kumwambia kwamba nichome mimi. Dragon akaingia mkenge na akaamua kurusha moto wake. Moto wake ulimchoma kinoma noma, na kisha mwisho wa siku akaweza na yeye pia kuweza kumuelezea. Akamwambia kwa miaka zaidi ya 100 kwa hivi sasa familia ya kifalme imekuwa ikifanya ushenzi wa namna hii. Imekuwa ikichukua wanawake ambao wanataka kuolewa na prince na kisha wanakata mikono, yani katika sehemu za mikono kati yangu mimi pamoja na prince. Yani mwanamke ambaye anataka kuolewa pamoja na prince, wote kwa pamoja wanakatwa mikono yao. Baada ya tukio hilo, damu zetu zinachanganywa, kisha damu ya ufalme bado inakuwa katika mwili wangu. Yani kama vile kiapo cha agano kwa ajili ya ndoa, lakini si kweli. Watu wanaokuwepo katika eneo lile pale wanakuwa ni watu ambao wana siri nzito, na yale yanayotokea yanakuwa kwa ajili ya kukufanya wewe kuweza kupunguza hasira yako tu, na wala si kweli kwamba wameweza kutimiza agano kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya. Watoto wako bado walivyoweza kuuawa, bado hawajaweza kutimiza yale maagano yao kwa ajili ya watoto wao wa kike watatu ambao wanapaswa kuweza nao kuweza kuuawa katika mji wako. Kwa hiyo Jessica akainua upanga juu kama anataka kumuua huyu Dragon ambaye alikuwa hajiwezi, na kisha akaenda kuwachukua wale flies, wale wadudu wanaong'aa katika eneo hili, akaweka katika mwili wa kwake Dragon, na mwisho wa siku wakaweza kumponya Dragon, nguvu ikaweza kurejea. Jessica akarudi tena katika eneo la ufalme, anamkuta tena yule prince anaoa tena familia nyingine.
Binti mmoja kigori mbichi kinoma noma akatoa last warning, yani inamaanisha kwamba tahadhari ya mwisho, na kisha akaweza kuwaruhusu baadhi ya watu waweze kuondoka katika sherehe ile, watu ambao walikuwa hawana hatia. Ila katika familia hii ya kifalme, Jessica alikuwa ameshapanga agano pamoja na Dragon yule. Kila mmoja alikuwa anamshangaa namna ambavyo ameweza kuchomoka ndani ya macho ya kwake Dragon. Mara ghafla waliweza kumwona Dragon juu ya ukuta wa ufalme. Hapo hapo Dragon akaanza kutembeza moto kwa lengo lake tu ni kuweza kuua kizazi chote hichi cha kifalme ambacho mwisho wa siku kilikuwa kinamdanganya siku hadi siku. Jessica anaonekana anatoka katika jengo la kifalme na juu yake akiwepo Dragon. Ebana da. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu katika movie hii. Ebana, bye bye for now. Dondosha comment yako hapo chini uniambie umeonaje kazi hii. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Ebana, mimi ni Pablo Escobar. Bye bye for now.